Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku nyingine tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya balagha katika kitabu kinachoitwa Albalaghatul Wadhiha, na leo tunaondokea na tamrina ya pili inayosema kawin tashbihati min al-atrafi al-atiya, unda tashbihi kutokana na ncha zifuatazo. Bihaithu takhtaru ma'a kulli tarfin ma yunasibuhu, kwa namna uchague kila ncha neno linalonasibiana nayo hiyo ncha. Na ncha tulisema ni mushabbahu na mushabbahu bihi, hizi ndio tarfai tashbih. Kwa hiyo uchague kila ncha neno linalonasibiana nayo, na maneno uliowekewa hapa, kwanza alazimatu sadiqa, ikiwa na maana azma ya kweli, lakini pia shajaratun la tuthmir, mti usiootesha matunda, na tatu naghamul autar, sauti za gitaa, na nne almataru lilardi, mvua ni kwa ajili ya ardhi, na tano alhadithu lmumtiu, mazungumzo yenye kustarehesha, na sita asaifu lqatiu, panga lenye kukata, na saba albakhilu, ni mtu mwenye ubakhili, na nane alhayatu tadibu fil ajsam, uhai unatambaa katika viwiliwili. Kwa hiyo haya ndio unatakiwa sasa uyaletee tashbihi. Unayaletea vipi tashbihi? Ili kukurahisishia ndugu mwanafunzi, tutakuletea majibu yake. Majibu yake pale aliposema alazimatu sadiqa, ulitakiwa uchague hapo ni maneno gani yanayooana. Alazimatu sadiqa, tashbihi yake kasaifi alqati'i, ni kama vile panga lenye kukata. Hilo ni jawabu la kwanza. Lakini pale paliposemwa shajaratun la tuthmir, mti usiootesha matunda, tashbihi yake utasema kaanna albakhila shajaratun la tuthmir, kana kwamba bakhili ni mti usiootesha matunda. Na tatu aliposema naghamal autari, sauti za gitaa, maneno yake yanayooana au tashbihi yake utasema alhadithul mumtiu yushbihu naghamal autar, mazungumzo yenye kustarehesha yanafanana na sauti za gitaa. Lakini pale paliposemwa alhayatu tadibu fil ajsam, uhai unatambaa katika viwiliwili, maneno yanayooana na jumla hiyo almataru lilardhi, mvua katika ardhi, mithlul hayati tadubu fil ajsam, ni mfano wa uhai unaotambaa katika viwiliwili.
Hivi ndivyo ambavyo mwanafunzi anavyotakiwa kufanya. Kawekewa maneno haya, yeye achague ni maneno yapi yanayowafikiana na maneno yapi, kama tulivyoonyesha mfano wake. Hiyo ni tamrina ya pili. Tamrina ya tatu inasema kawin tashbihati bihaithu yakunu fiha kullu mimma yaati mushabbaha, unda tashbihi kwa namna ambayo kiwe ndani yake kila kinachokuja ni mushabbahu. Yani unatakiwa uitengeneze tashbihi, kila kinachokuja miongoni mwa hivi vitakavyovitaja hapa uvifanye kuwa ni mushabbahu. Neno la kwanza alqitar, likiwa na maana ya treni. Alharamul akbar likiwa na maana piramidi kubwa zaidi. Alkitabu kitabu, alhisanu farasi, almasabihu taa, alsadiqu rafiki, almuallimu mwalimu, addamu machozi. Sasa maneno haya unatakiwa uyafanye kuwa ni mushabbahu, ndicho anachokikusudia. Sasa tutakupa majibu yake, unayafanya vipi maneno haya kuwa mushabbahu? Tukianza na neno alqitar, wewe utasema kaanna alqitara fi sur'ati sahamun kharaja min qausihi, kana kwamba treni katika uharaka ni mshale uliotoka kwenye upinde wake. Mahalu shahidi hapa ni hili neno alqitara, umelifanya kuwa ni mushabbah. Kaanna alqitara, kana kwamba treni, fi sur'a, katika uharaka, sahamun kharaja min qausihi, ni mkuki uliotoka kwenye upinde wake. Kwa hiyo mkuki unaotoka kwenye upinde umeufananisha na nini? Na qitar. Kwa hiyo qitar ni mushabbah. Hilo ni jibu la kwanza. Lakini neno la pili alharamul akbar, piramidi kubwa zaidi. Hili sasa unatakiwa uliletee maneno liwe mushabbahu. Maneno yenyewe unaweza ukayaleta vipi? Sasa jawabu lake utasema hivi: alharamul akbaru kataudi fil irtifai, piramidi lililokubwa zaidi ni kama mlima katika kuinuka au katika muinuko. Kwa hiyo utaona alharamul akbar umelifananisha na ataudu, na mlima mkubwa, fil irtifai, katika ule muinuko. Kwa hiyo alharamul akbar hapa unakuwa umemweka katika nafasi ya mushabbah, na hilo ndio jibu lake. Lakini neno linalofuatia hapa alkitabu, hili neno unatakiwa pia ulifanye kuwa ni mushabbah. Mfano wake kwenye majibu utasemaje? Utasema hivi: alkitabu kaljalisi salihi fi tahdhibi nufus, kitabu ni kama vile rafiki mwema katika kuzisafisha nafsi. Kwa hiyo hiki kitabu umekifananisha na jalisu salihi, na rafiki mwema. Kwa hiyo kitabu umejaalia kuwa ni mushabbah. Lakini neno linalofuata alhiswan, hili neno alhiswan pia unatakiwa ulifanye kuwa ni mushabbah kwa kulitungia sentensi. Kwenye majibu utasema hivi: alhisanu fi sur'a kariyahi alasifa, farasi katika uharaka ni kama vile upepo wa kimbunga mkali. Kwa hiyo utaona huyu farasi umemfananisha na nini? Arriyahu alasifa. Kwa hiyo alhisanu anakuwa pale ni mushabbah. Lakini neno linalofuatia hapa as-sadiqu ni neno rafiki. Sasa neno rafiki unalitungia vipi? Unaliletea vipi sentence? Neno linalofuatia almasabihu taban, neno linalofuatia almasabihu taa. Kwa hiyo utaliletea tungo zinazosema kaanna almasabiha fi talaluiha nujumu sama, Kana kwamba taa katika kumeremeta kwake ni nyota za mbinguni. Kwa hiyo maswabih umeifananisha yani na nujumu samaa. Kwa hiyo maswabihu pale umemweka nafasi ya mushabbaha. Lakini neno linalofuatia as-sadiqu, rafiki. Sasa neno hili utakapolifanya kuwa ni mushabbaha utasema hivi: hasibtu sadiqa fi atfihi wa hunuwihi akhan shafiqa, nilidhani au nimemuhesabu rafiki katika upole wake na huruma yake ni kama vile ndugu mpole. Kwa hiyo rafiki hapo umemfananisha na ndugu mpole. Kwa hiyo asadiqu anakaa kwenye nafasi ya mushabbah. Neno linalofuatia almuallim. Almuallimu pia unatakiwa ulifanye kuwa ni mushabbaha. Kwa hiyo utasema katika majibu almuallimu kannajmi yahdi dhalla wa yurshidu alhaira, mwalimu ni kama vile nyota inamuongoza aliyepotea na kumuongoza aliyechanganyikiwa. Kwa hiyo huyu mwalimu hapa almuallimu umemfanya kuwa ni mushabbaha kwa kumfananisha na nyota. Kwa hiyo mwalimu anakuwa ni mushabbahu pale, ndio jawabu lake lilivyo. Lakini neno linalofuatia addamu ni machozi. Kwa hiyo ili kufanya neno addamu liwe ni mushabbaha utasema addamu mithlu durri fi safai, machozi ni kama vile madini ya duri katika usafi. Kwa hiyo neno addamu umelifanya kuwa ni mushabbah kwa kulifananisha na duri. Hayo ndiyo majibu yake. Twende na tamrina inayofuatia ambayo hii itakuwa ni tamrina ya nne. Tuliomaliza ilikuwa ni tamrina ya tatu. Hii tunayoingia sasa ni tamrina ya nne. Ij'al kulla wahidi mimma ya'ti mushabbahan bihi, kifanye kila kimoja miongoni mwa haya majina yanayokuja kuwa ni mushabbahu bihi. Ile tamrina iliyotangulia uliambiwa ufanye kuwa ni mushabbahu. Sasa hii tamrina ya nne unaambiwa lifanye kila jina moja miongoni mwa haya majina yanayokuja kuwa ni mushabbahu bihi. Jina la kwanza ni baharu, ikiwa na maana ya bahari. Jina la pili asadu, ikiwa na maana ya simba. Jina la tatu ummu raumu, ikiwa na maana ya mama mpole. Jina linalofuatia nasimun alil, ni hewa mwanana ya mgonjwa. Inayofuatia miratun safia, kioo kilicho safi. Na mwisho kabisa hulumun ladhidhu, ni ndoto yenye ladha. Sasa haya majina haya wewe watakiwa uyafanye kuwa ni mushabbahu bihi. Sasa majibu yake mwanafunzi unatakiwa ujibu vipi? Kwanza kabisa kwenye hilo jina la mwanzo wewe watakiwa useme hivi, manake jina la mwanzo ni baharu, takiwa useme hasibtu Muhammadan fil judi baharan, nilimuhesabu Muhammad katika ukarimu ni kama vile bahari, au nilimdhania Muhammad katika ukarimu ni kama vile bahari. Hilo ni jibu la kwanza. Kwa hiyo hapa umefanya baharu, neno baharu kuwa ni mushabbahu bihi. Lakini neno la pili ni neno asadu, utaliletea sentensi kwa kusema khiltu Khalidan fil jur'ati asadan. Khiltu Khalidan fil jur'ati asadan, nilimdhania Khalid katika ujasiri ni kama simba. Kwa hiyo neno asadu umefanya kuwa ni mushabbahu bihi. Na neno linalofuatia ni neno ummu raum. Ummu raum utaliletea jumla kwa kusema almurabbiyatu fi shafaqati ka ummi raumi, matron katika upole ni kama mama mpole. Kwa hiyo utaona neno ummu raum umelifanya kuwa ni mushabbahu bihi. Na kinachofuatia Nasimun alilu, upepo mwanana wa mgonjwa. Katika jumla utasema khuluqu aliyi kannasimi alili riqatan wa lutfa, tabia ya Ali ni kama vile upepo mwanana wa mgonjwa katika wembamba na upole, au katika unyororo na upole. Kwa hiyo riqatan, yani unasema hii annasimu alalili umefanya kuwa ni mushabbahu bihi. Neno annasim alalil, maneno haya umefanya kuwa ni mushabbahu bihi. Kinachofuatia mir'atun safia, kioo kilicho safi. Utaleta jumla inayosema fikruka fi idhhari alhaqaiqi kalmir'ati safia, fikra zako katika kuzidhihirisha haki ni kama kioo kilicho safi. Kwa hiyo utaona almir'atu safia umefanya kuwa ni mushabbahu bihi. Neno linalofuatia au maneno yanayofuatia hulumun ladhidhu, ndoto yenye ladha. Sasa ukiyaletea jumla kwa ajili ya kuyafanya kuwa ni mushabbahu bihi, utasema kaanna al-amaniya fi in'ashi nufusi hulumun ladhidhu, kana kwamba matumaini katika kuchangamsha nafsi ni ndoto zenye ladha. Kwa hiyo hulumun ladhidhi umefanya kuwa ni mushabbahu bihi hapo. Tutakwenda tamrina ya tano ambayo kwa siku ya leo ndio itakuwa ni tamrina yetu ya mwisho katika somo letu hili la ilmul bayan. Tamrina ya tano. Tamrina ya tano inasema ij'al kulla wahid mimma ya'ti wajha shabahi, lifanye kila neno moja miongoni mwa haya maneno yanayokuja kuwa ni wajhu shabahi. Fi tashbihi min inshaika, katika tashbihi utakayoianzisha we mwenyewe. Wa ayin tarfai tashbihi, na uainishe ncha mbili za tashbihi. Sasa haya maneno unatakiwa uyafanye kuwa ni wajhu shabahi. Neno la kwanza albayadhu, likiwa na maana ya weupe. Neno la pili asawadu, likiwa na maana ya weusi. Neno la tatu almiraratu, likiwa na maana ya uchungu. Na neno la nne alhalawa, likiwa na maana ya utamu. Na neno la tano albutu, likiwa na maana ya uzito. Na neno la sita asur'atu, likiwa na maana ya wepesi ama uharaka. Neno la nane asalaba, likiwa na maana ya ugumu. Haya maneno manane unatakiwa kila neno ulifanye kuwa ni mushabba, ulifanye kuwa ni wajhu shabahi kwa kuliletea sentesi kamili. Sasa kwenye majibu, mfano wake mwanafunzi anatakiwa aseme nini? Anatakiwa aseme hivi: ashaibu fil bayadhi kasubhi, mvi kwa weupe ni kama vile asubuhi. Kwa hiyo utaona albayadhu hapo umelipa fursa yake. Ashaibu fil bayadhi kasubhi, mvi katika weupe ni kama vile asubuhi. Kwa hiyo hili neno ashaibu ni mushabbahu, neno asubhu ni mushabbahu bihi, neno albayadhu ni wajhu shabahi. Mambo yanakuwa yamekwisha. Lakini neno la pili asawadu ni weusi. Sasa utasemaje katika kulitungia sentesi? Utasema asharu fi sawadi kallaili, nywele katika weusi ni kama vile usiku. Kwa neno asharu ni mushabbahu pale, neno allailu ni mushabbahu bihi, neno asawadu ndio wajhu shabahi. Lakini vile vile katika hili neno ambalo ni almirara utalitungiaje sentesi? Utasema hadha dawau mithlu lhandhali fil mirara, dawa hii ni mfano wa shubiri katika uchungu. Kwa hiyo utaona hili neno hadha dawau limekaa sehemu ya mushabbahu, na neno alhandhal limekaa sehemu ya mushabbahu bihi, na neno almirara limekaa sehemu ya wajhu shabahi. Lakini tutazame neno halawa, unalitungiaje sentesi ili neno halawa ili upate kuwa yani likae katika sehemu ya wajhu shabahi? Utasema kaanna hadithaka shahadu fi halawatihi, Kama vile mazungumzo yako ni asali katika utamu wake. Kwa hiyo utaona neno hadithaka ni mushabbahu na neno ashahadu ni mushabbahu bihi, na ile neno halawa ni wajhu shabahi. Kadhia inakuwa imemalizika hapo. Lakini tulitazame hili neno albutu likiwa na maana ya uzito, ili liwe ni katika nafasi ya wajhu shabahi, unaweza ukasema mashiyuka kamashi sulahfati fil buti, kutembea kwako ni kama vile, au unaweza ukasema mtembeo wako ni kama vile mtembeo wa kobe katika uzito. Mashiyuka kamashi sulahfati fil buti, mtembeo wako ni kama vile mtembeo wa kobe katika uzito. Neno mashiyuka ni mushabbahu hapo, lakini neno mashyu sulahfati ni mushabbahu bihi, na hili neno albutu ni wajhu shabahi. Kwa hiyo unakuwa umelitendea haki yake, umeliweka kuwa ni wajhu shabahi. Lakini tulitazame neno aljawadu, neno asura, neno asura. Tulitazame hili neno asura likiwa na maana ya uharaka. Ukililetea sentensi utasema aljawadu fi surati kalbarqi alkhatifi, farasi katika uharaka ni kama vile umeme wa radi wenye kumemetuka. Neno aljawadu ni mushabbahu hapo, na neno albarqul khatifi ni mushabbahu bihi, neno as-sur'a ni wajhu shabahi. Na mwisho kabisa adhluhu kalhadidi fi salaba, msuli wake au misuli yake ni kama chuma katika ugumu. Neno asalaba hapa ndio tunatafuta neno asalaba. Je, limekuwa ni wajhu shabahi? Kwa hiyo utaona adhluhu ni mushabbahu alhadidi ni mushabbahu bihi, asalaba ni wajhu shabahi. Kwa hiyo kila neno miongoni mwa haya maneno umeliletea sentesi likakaa katika nafasi ya wajhu shabahi. Neno albayadhu tumeona mfano wake, asawadu tumeona, almirara, alhalawa, albutu, assura, assalaba, yote yametungiwa sentesi na yenyewe yakachukua nafasi ya wajhu ashabahi. Leo tutaishia hapa, tukirudi tutaondokea tamrina ya sita. Lakini ninachokiomba ndugu mtazamaji, ili uwe ni wa kwanza wa kupata notification, unatakiwa usubscribe katika chaneli yetu MASJID ZAINAB TV Nyashishi. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa mara tu tutakapokuwa tukiziweka darsa zetu hizi. Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu mengine, mfano magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp, usiache kushare Instagram, ili na wengine waweze kupata faida kama hizi. Wakipata faida kama hizi, wewe pia una fungu lako la thawabu, kwa sababu kujua fani za lugha ya Kiarabu ni sehemu ya kuijua Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu vimeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Tukutane katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.